Wewe ni Baba na utabaki kuwa Baba. Ninakuinua katikati ya watu wako. Mungu amani, mimi si mzuri kusimama mbele ya watu wako. Mungu amani, mimi si mzuri kuonekana kupitia uimbaji wangu, kupitia uhubiri wangu. Ni kwa neema yako umeniweka, umenipa nafasi Baba. Mungu amani, nakualika sasa, nitumie kama chombo kuanzia sasa kwa damu ya msalaba. Baba yangu, nasimama kupitia damu ya msalaba. Damu ya msalaba imetupa uhai, damu ya msalaba imetusimamisha, damu ya Yesu imetupa uhai na ujasiri. Hiyo damu na nuru isambae mioyo ya watu mahali hapa. Hiyo damu na nuru isambae mioyo ya watu mahali hapa. Kila moyo uliokuwa umefunjika, wengine walifurugaga asubuhi, wengine hawakukaa wiki mzima, wengine walisumbuka wakapitia mateso hapa na hapa. Baba yangu, leo tumekusanyika mahali hapa. Ili kundi lote nimewakusanya mbele zako, watoto, mwanaume aliyo mahali hapa, yoyote ule nimemkusanya mbele zako Mfalme. Hii injili mwana Mungu utakaoleta imsaidie Mungu amani na iguse mtu katika jina la Yesu. Asante Yesu utakapotenda. Wewe ni Baba mwana Mungu. Mara ya kwanza tunaomba msamaha. Sisi ni wenye dhambi, hatufai Mfalme, tusamehe. Mungu amani, nipokee kama dhabihu. Takaponena neno lako nisamehe. Chochote nitanena yasiwe ya kwangu. Mungu amani, nenena kutoka mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Somo la leo tutakuwa sipotezi nilicho nacho. Haleluya. Somo la leo itakuwa sipotezi kilicho nacho. Sipotezi kile kidogo nilicho nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema sipotezi kilicho nacho. Ambia jirani yako sipotezi ile kidogo nilicho nacho. Hata iwe njia gani usipoteze na usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio somo ya leo, sipotezi kile kidogo nilicho nacho. Iwe ni kitu gani, iwe ni nini, hiyo sipotezi, hicho ndicho Mungu amekupa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo kupoteza kitu ulicho nacho, kwanza kitu cha kwanza, Mungu hakuna kitu atapewa mwanadamu. Kile mwanadamu aliyo dunia hii hakuna kitu atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mwanadamu ana kitu. Kila mwanadamu ana kitu aliyopewa na Bwana. Hakuna yoyote ule aliyeumbwa atapewa na kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na nguo moja, unaweza kuwa uko na kiatu moja, unaweza kuwa hata hauna chakula ya kukula. Wale wengine wanakula, wale wengine wanakaa vizuri. Tusione wao. Biblia inasema ya kwamba wewe kuna kitu unacho. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana kitu chake Mungu aliyompa. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba Mungu hakuna yeyote aliyeumba akasema huyu asiwe na hiki. Hata wale wako na pesa ni pati yao. Ndio maana Mungu akama masikini na matajiri. Maana twengochi kwa matajiri 20p angote wakwana yonde. Bwana Yesu asifiwe. Ango watu tunadharauliana vibaya. Anga watu chai na ine bope. Lakini Mungu ni mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Biblia inasema ya kwamba ile kidogo nilicho nacho, ile chupa yako ya mafuta ulio nayo, ile uimbaji ulio nayo, ile huduma ulio nayo, usipoteze kupitia kitu chochote kile. Ile bidii ulikuwa nayo na kuja kanisani, usipoteze kwa njia yoyote ile ya namna ya mazingira, kukosa na fedha, kukosa kipesa, kukosa kifedha, kukosa njia yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana kitu. Usiseme huna kitu. Kila mmoja ana kitu. Japokuwa ukitumia ni shida. Ama unajidharau, wewe si mtu, wewe ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana Biblia inasema ya kwamba hata Ana mwenyewe, Ana alichekelewa sana na Penina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ana alimchekelea. Yaani Alichekelea Ana, alimchekelea kwa sababu Ana hakuwa na usawa wa kuzaa watoto. Biblia inasema hata kama Penina alikuwa na watoto wengi, hakukuwa na raha katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe ni Nana, hauna watoto, hauna pesa, hauna chochote, lakini hata ule mwenye ako na pesa, ako na mali, ako na watoto, ana raha. Biblia inasema hata ule mume alikuwa anapenda Ana hata kuliko Penina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wacha niseme jambo, hata wale wanaona kana kwamba hata wale wenye wako na pesa kuna kitu wanatamani kwako unacho wewe hawana. Maana Biblia inasema ya kwamba hata kama Penina alikuwa na watoto, alikuwa na watoto wengi, Biblia inasema Penina hakuwa na raha na mume wake. Hana akaendelea kumtolea dhabihu, akamlilia Bwana siku mingi, ndio Mungu akakuja akampa mtoto mmoja anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwa nini mpaka sisi wale maadui walikuwa wanatucheka, kumbe kuna kitu nao kimewakosa. Unaweza kuwa wewe ni Penina uko na watoto wengi. Unaweza kuwa wewe ni Ana una kitu, hauna chakula, hauna chochote ile ya kufaa, kuna kitu nacho hata wale maadui wako wanakutamani pia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na pesa tu, usiwe wewe umesoma lakini hauna raha. Ili usome, una Yesu, uko na raha, uko na watoto, uko na raha ya Bwana. Lakini usiwe una tu hivyo lakini una raha. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia inasema ya kwamba hata kama Ana hakuwa na watoto, lakini mume wake aliyekuwa anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza. Kitabu cha Wafalme wa kwanza 21. Aha. Kitabu cha Wafalme Kings wa kwanza, chapter 1 verse 21 verse 1. Biblia inasema hivi, ikawa baada ya hayo Naboth haleluya. Yule mwalimu amecheka maana ameshangaa. Unaweza
Vingi anafanya vituko hapo.
Amen. Sijui mtu anaweza nisomea kwa lugha ya Kiswahili, eh? Wafalme wa kwanza verse 21.
21. Chapter 21 verse
21 verse 1.
21
Wafalme wa kwanza 21.
verse 1. Naboth Omoyesireeli nabwate omogondo bw'emesabibu agwo Yesireeli, ang'e nenyomba ya Ahabu.
Alikuwa na nyumba katika hapo, hebu endelea hapo.
Ang'e abwate omogondo bw'emesabibu agwo Yesireeli, ang'e nenyomba ya Ahabu omorwoti bw'Abasamaria. Ahabu agatebia Naboth, "Ing'a omogondo oyo oo bw'emesabibu, erinde nsimeke chinyeni, ekiagera nigo ore ang'e na mwane. Na inche ninkoe omogondo onde omuya mono ribaga riaye, gose onye gokorora ng'a mbuya, ninkoe chibesa." Gende
Nimeachia,
gende.
endelea kiasi, songa chini kiasi.
Korende Naboth akamotebia,
Achia 5.
"Tiga Omonene atange amang'ana ayio, timbaisa gokoa omwando one naetwe ne chisokoro chiane." Ahabu akagenda inka bwoye nenkoro y'obororo, naende akagechigwa mono, ekiagera Naboth Omoyesireeli oria okanire ng'a takomoa omwando oye aetwe ne chisokoro chiaye. Ahabu akarara borere bwaye, akaonchora obosio bwaye gochia.
Yesu asifiwe. Kwa lugha ya Kiswahili, ikawa baada ya hayo Naboth Myezreeli aliyekuwa na shamba la mzabibu katika Yezreeli karibu na nyumba ya mfalme Ahabu, mfalme Samaria. Hapo akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake la mshamba la mzabibu iliyo nzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana ni alipishe, ungali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi hapo akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lililompewa na Nabothi Mjezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu, sitakupa urithi wa baba zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imetuambia kwamba hii ni story ilikuwa kwa wanaume wawili, walikuwa wanaume wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Naboth na mwingine alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu ni mfalme. Naboth ni yule masikini, alikuwa na shamba la mzabibu. Hiyo shamba ni shamba lake alikuwa nalo. Haleluya. Kwa hivyo ni kwa nini ile shamba, Biblia inasema ya kwamba hilo shamba lilikuwa karibu na nyumba ya huyo mfalme hapo. Demo huyo mfalme hapo aliangalia lile shamba la Naboth, alilitamani. Kulitamani, demo alilitamani, akaona lile shamba linamea vizuri. Naboth wakati anapanda vitu vinamea, akiweka chochote kile mzabibu inamea vizuri. Yule mfalme akalitamani. Tuseme kama Ruto, tuseme kama viongozi au viongozi vile wako na pesa tu, wakuja wakuambie hiyo kitu kunacho ni kizuri, naomba uniusie hii plot yenye kwa barabara, wewe ni kwenda nikuweke kwa mtono. Hivyo ndivyo Kenya sasa inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Naboth alisikia hayo maneno, akamwambia mfalme, hapo siwezi nikakupa urithi wa baba zangu walioniachia mimi. Haleluya. Akamwambia sitakupa, hata wewe kataa. Hapo ni wengi, hapo ni ndugu yako, hapo ni bosi wako, hapo ni mwalimu wako, ni yoyote ule kwa hii dunia. Wale watu wa kitambo wamesaliwa tena wako wengine wanaendelea kusorota watu dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikiza hapo, msikie vile watu tunanyanyaswa sisi maskini. Tena nirudie mara pili. Kulikuweko wanaume wawili. Hii ni story ya kitabu cha Wafalme tumesoma, imetuambia kwamba kulikuweko wanaume wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Naboth na mwingine alikuwa anaitwa Ahabu. Lakini huyu maskini alikuwa anaitwa Naboth. Huyu mwingine tajiri alikuwa anaitwa Ahabu. Huyu ndio alikuwa mfalme wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia kwamba siku moja huyu Naboth alikuwanga na shamba la mzabibu, na hilo shamba lilikuwa linamea chakula mzuri. Wakati ule mfalme hapo alikuwa anasorora kila shamba, akakuja akapata shamba lilikuwa limekuwa limemea vizuri, akapata ile shamba lina maskini. Demo akatuma mavazi yake akamwambia, nenda mwambie ile shamba limenifurahisha, nataka nimuzie. Wakati alienda kutuma watu wakakataa, Demo mwenyewe ndiye akakuja huyo mfalme hapo akamwambia, hapo naomba, yani Naboth, naomba tafadhali uniuzie shamba lako. Uniuzie shamba maana limenifurahisha, ukiniusia ili nami kama ukitaka nitakupa pesa zingine. Mpaka huyo hapo anaambia Naboth, ukikubali ninaweza kupa pesa na hata nitakubadilisha nikuuzie shamba lingine lile liko mzuri zaidi. Kama yeye mwenyewe huyo mfalme alikuwa na shamba liko mzuri, lilikuwa linapendeza, si pesa akienda achukue lile la kwake. Mbona basi tena akatamani ile la Naboth? Hapo kuna uongo. Haleluya. Hapo kuna uongo. Kuna watu wanaweza kuja kwako kwa njia yoyote ule, kutumia pesa, kutumia Kiswahili tu, Elimu yake ile amesoma shule anataka kutumia kukupoteza kwa sababu huna pesa, kwa sababu haukusoma, kwa sababu huna chakula, kwa sababu hauna kitu. Kuna watu wanaweza tumia kitu chochote ile kukupoteza wewe. Ndio maana nikasema ya kwamba usipoteze kile kidogo ulicho nacho. Haleluya. Na mimi piga makofi na useme amen. Haleluya. Kwa hivyo sikiza nikwambie, Biblia inaniambia ya kwamba wakati Naboth alisikia habari, akaambia mfalme Ahabu, siwezi kupa urithi wa baba yangu, siwezi kupa urithi za mababu zangu niliyoachiwa katika hili shamba, siwezi nikakupa Ahabu, hata uwe na pesa, hata uwe na pesa njia gani, siwezi kupa urithi za mababu zangu. Hata wewe pia amua leo, huwezi peana kitu chako kile kidogo unacho, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tamaa zetu, kwa sababu ya pesa zetu. Usiachilie kitu chako chiende hivyo tu. Kutishwa na pesa, kutishwa na mfalme, kutishwa na maskari, kutishwa na majeshi wa dunia hii. Wacha Mungu akutisha. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati Naboth alisikia hivyo, akakuwa na huzuni katika moyo wake, akakuwa na huzuni katika moyo wake. Naboth akaenda kwa nyumba yake, akaenda akalala, amechoka, anafikiria, akagae chikumono. Biblia inasema Naboth alikasirika zaidi. Oh, hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikasirika zaidi. Sorry. Kwa hivyo ndio maana tunataka kuambia hapo, wakati alienda kwake, alienda akakasirika zaidi, akasema huyu mtu nitamfanyia njia gani? Kwa hivyo ikizindikana, kuna wale wanaweza kupanga kukuua. Kwa hivyo ukweli mtu anaweza kumondora wao witere tukiao nati imagine na wao tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata pale nyumbani kuna kwetu kuna mama wameanza kuinuka juu ati nini sasa walifanya hivi, wanaanza kunania samba. Na sisi tunasikia kwetu tukianza kuelezea samba letu liliua watu wengi, walikufa kwa sababu ya masamba. Kwa hivyo samba si kitu ya kung'ang'ania, ni kitu umeoa wengi na wengi wameacha na wengine wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Naboth alimkataza yule mfalme, alikasirika zaidi. Haleluya. Alikasirika zaidi. Alimwambia siwezi kupa urithi wa baba zangu niliachiwa mimi. Akapaka akasema Bwana akuondoe kabisa. Haleluya. Kwa hivyo na wewe usiachilie hiyo nafasi uko nayo, ile pesa uko nayo, kile kidogo uko nacho, usiachilie kipotee, usiachilie kipotee katika kupitia pesa, kupitia changamoto unazoona, usiachilie. Haleluya. Aliamua kukufa kama shujaa. Hata wale watumishi wa kitambo waliamua kukufa kama shujaa. Walisema hata wakati Nebukadneza walitenga yani wale vijana walisema hata uweke moto, hata useme nini, hatutatumikia miungu hii. Haleluya. Hata wewe amua ile kitu unacho, kimamie, kisimamie, usikipoteze kwa jina la Yesu. Usikipoteze kwa jina la Yesu. Kile kidogo unacho, ile nguo kidogo unayo, ile pesa kidogo unacho, litika nayo. Usitamani ya mwenzio, tamani mbaya. Baadaye walimuua kwa sababu ya samba yao. Samba lake hakufanyia mtu vibaya, hakutukana mtu, alimtakasa, alimkataza tu, lakini aliuawa. Aliuawa kwa ajili ya kile kitu chake kilimpendeza tu, kwa sababu yule mtu ako na pesa, kwa sababu ako na urithi, kwa sababu ako na chesi, kwa sababu amesoma, ni kwa sababu amemuua kwa sababu ya shamba lake ati limemfurahisha, linamea mzabibu mzuri. Kwa hivyo wacha niseme, wacha nikuje kimakonde, wacha nikuje hali ya kawaida hii. Yoyote ule unaotazama, kuna mtu huenda anakutafuta kwa familia yako. Kuna kitu nacho, kuna mtu anakuwinda kwenu, kuna kitu nacho, huenda ni kibali, huenda ni baraka, huenda ni chochote yule. Hapo ni mtu yoyote yule.
Dunia hii. Haleluya. Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, ni yoyote aliyo Kenya hii. Sasa tujihatari. Bwana Yesu asifiwe. Maana ule alikataa, hata wewe kataa. Simama imara kwa jina la Yesu. Pigania kile kidogo unacho, usipoteze kwa sababu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ona kama kuna mangumu, wewe vumilia. Hata uone kana kwamba umefika mwisho, wewe vumilia. Hii wiki si mchezo. Kwa hivyo tafadhali watu, mishale inatumwa kwa wale wanaomba na wale wa Kristo. Mtu wakati umeokoka, watu hawataki mema. Wakati wewe umeokoka, mume wako, wewe umeokoka, mume wako achokoka, watu wanaweza kuwinda zaidi, ama shetani hataki mtu mwenye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kwa nini? Naboth alisimama kwa imara, na hata kama aliuawa, aliuawa kwa sababu alipigania kitu chake. Haleluya. Usione wale, usione wingi wao, usione vile yule mtu ako na pesa, usione vile anavyokuja kwako kukutisha. Wewe sisi simama, simama kwa jina la Yesu. Uambie Mungu, mimi ni Mungu aliniachia hiki. Usirudi nyuma, tusirudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tusirudi nyuma, maana tukirudi nyuma maisha yetu tunapoteza kwa jina la Yesu. Naboth kama akiweza kurudi nyuma atishwe, akipoteleza lile shamba lake. Lakini hata kama walimuua bado haina watu hawataishi kwa amani. Hakuna mwanadamu yoyote ile atafanya kitu kibaya dunia hii afanyie mwenzie, auwe mtu kwa sumu, auwe mtu kuziri, auwe mtu kwa njia yote ile, afikirie yeye na watoto wake wataishi kwa amani. Hakuna. Hakuna yoyote ile afanyaye kitu kibaya dunia hii ataishi kwa amani aliyofanyia mtu kitu kibaya. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya. Na maana hata Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni, mimi nilikuja kwenu hamkutambua. Nilikuja kwenu hamkutambua, niliwatembelea hamkutambua, mumetembelewa leo hamkutambua, mumeambiwa maneno hamkutambua. Yesu akawaambia, mimi ninaenda kuwatengenezea mahali pazuri, lakini nimewaacha hapa duniani, nimewaacha hapa kwa sababu ya Mungu yasikia maneno yangu niliyowaambia kutoka kinywa changu. Yesu akaambia wanafunzi wake, nimewaambieni nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Kweli wanadamu wanakufa katika dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu mwenyewe akasema, nimewarusha katikati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu huenda ni watu. Nimewarusha katikati ya watu na Mafarisayo na maandishi na wawindaji wako. Biblia inasema nyinyi mmeokoka, mtawindwa kwa jina langu, mtapigwa mawe kwa jina langu, mtapigwa na mtateswa na mtawekwa katika hekalu na masinagogi kukaambiwa igoro na liane. Lakini Mungu anasema ya kwamba vumilieni. Haleluya. Haleluya. Ng'ang'ania kitu chako. Ng'ang'ania kitu chako. Kile Mungu aliyokupa, ile Mungu aliyokupa, ile huduma Mungu aliyokupa, iwe ni mali, iwe ni nini, iwe ni mtoto mmoja, iwe mtoto, sikilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Usipoteze kilicho Mungu aliyokupa. Usipoteze shamba lako Mungu aliyokupa. Usipoteze ile mafuta Mungu aliyokupa, ile kidogo Mungu aliyokupa, hiyo ndicho chako kwa jina la Yesu. Usione vile wanafaa, usiangalie vile wanatembea na magari. Unaona mwingine anakula vizuri, wewe unashangaa. Hapana, wewe pia kuna kitu nacho. Haleluya. Kuna kitu nacho. Kuna kitu nacho. Wewe kuna kitu nacho cha muhimu, hata wale maadui wengine wanakitamani. Kama mfalme alikuwa na mapesa na magari, lakini yeye mwenyewe akatamani kitu cha maskini. Kwa hivyo kuna kitu nacho. Hata kuna sura tu, una sura, kuna mtu tajiri ana sura mbaya, anatamani hiyo sura yako. Pia kuna kitu nacho. Haleluya. Kuna kitu nacho. Kuna kitu nacho. Kuna kitu nacho Mungu alikupa. Mungu atakunyima vyote. Mungu atakunyima vyote. Mungu kuna kitu amekupa. Mungu kuna kitu amekupa. Hata ile ng'ombe yako moja, hata ile nyumba yako moja, hata ile mume wako mmoja, hata ule mtoto wako mmoja, Mungu atakunyima.
Nipiga makelele na kusema amen. Haleluya. Mungu atakunyima vyote. Sema kuna kitu ninacho. Sema kuna kitu ninacho kwa jina la Yesu. Kuna kitu nacho, usidharau hauna kitu. Hata kama una pikipiki wale wengine wanatembelea, hata kama ndo unaanza kutoka chini, kuna kitu unacho mama yako. Hiyo asset ya mafuta, hiyo chupa ya mafuta ulio nayo, hiyo ndio nao watumishi wanaitengeneza mahali hapa. Hiyo chupa ya mafuta ulio nayo, hiyo ndio yako, hiyo ndio yako, hiyo ndio yako ya maisha yako, itakaye kutetea, itakaye kuinua katika jina la Yesu. Ile shamba lako ulio kidogo ndio utakuja kupea mtoto wake. Usikubali kugusa kwa sababu ya mazingira, pesa zimekataa, ama watu watoke from anywhere, askari wakuja kukudanganya kwa sababu ya pesa, upoteze kitu uliopewa na babu zako kwa sababu tamaa zao, kwa sababu ya pesa zao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwa nini nataka kusema ya kwamba mpendwa, hizi ni nyakati za hatari. Hizi ni nyakati zimefika, si nyakati za mchezo. Tazama dunia vile inakwenda. Tazama uongo vile umejaa duniani. Tazama vile matapeli wamekuja duniani. Tazama vile watu wamekuja wanatumia pesa zao vibaya kunyanyasa masikini. Watu wanatumia pesa zao kunyanyasa masikini vibaya zaidi. Mpaka kile kidogo nacho unasema hii ndio yangu niko nayo. Unanyang'anywa, anaongezewa ule tena tajiri. Kweli. That's why Mungu anasema atawapiga matajiri na wale wananyanyasa masikini. Haleluya. Sasa Mungu amekutembelea leo. Mungu amekutembelea leo kwa jina la Yesu. Mungu amekutembelea leo na kuambia ya kwamba kile kidogo unacho ni cha kwako. Ile roho huduma uko nayo ni ya kwako. Hiyo chochote kile unacho ni uimbaji, uwe ni kusoma Injili, uwe ni kuja kanisani, iwe ni chochote unacho, Mungu amekwambia hiyo ndio ya kwako, usitamani ya mwenzio. Na hata wakikuja na hata waseme nini, hawataweza katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Kwa hivyo kitu cha kwanza, Mungu ni Mungu. Biblia inasema ya kwamba Nabothi alisimama imara, akasema mimi siwezi. Siwezi kabisa. Siwezi kabisa. Siwezi. Hata wewe simama imara mama. Simama wewe. Simama wewe Hana. Simama wewe Nabothi. Hata wakusema una watoto, hata wakusema una nyumba, simama imara kwa jina la Yesu. Simama imara kwa jina la Yesu. Ile kidogo ulio nacho, kile kidogo ulio nacho, simama imara kuanzia leo. Mungu atengeneze njia maisha yako katika jina la Yesu. Usionekane una kwani kila siku tuko na huzuni tu. Sisi ni wana wa Mungu walio mbinguni. Haleluya. Hata Mungu mwenyewe anacheka kwa wale wanamuita, ana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana furaha. Biblia inasema ya kwamba jambo litokee liwe lizuri au liwe libaya, furahia. Tusichose tukendeza. Furahia kila jambo, furahia kwa kila jambo, furahia kwa kila jambo, maana kila jambo linalotokea ni Mungu alikuwa ameandaa ama limetokea bahati mbaya. Haleluya. Usione ati una kitu, usione ati una mtu mwingine anasema hapana, kila kitu unacho, kuna kitu unacho. Ukaa kanisani kuangalia tu, kuna kitu mimi mwenyewe kuna kitu unaweza wewe madam anayo mimi sina. Kwa hivyo kila mtu ako na kitu mahali hapa. Hata maadui zako wanakitamani, wanatamani wewe na wawe nacho, lakini wanashindwa. Unasikia hata wengine wanaipa sura za watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo yuko dunia hii, chunga yoyote asikuje kukudanganya njia yoyote ile, kupoteza kitu chochote kilio nacho. Kosirikende yosi kwa wote, mtu asije njia yoyote ile Amekupoteza. Haleluya. Kuna mtu alikuwa anakuambia wacha kuomba, leo anza kufanya maombi haya. Already huyo mtu anataka kunyang'anya kitu chako, anataka kuchukua hiyo swati yako, anataka kuchukua hiyo mali yako, anataka kuchukua hiyo ng'ombe yako. Anasambia hii ng'ombe yangu niusie hii ng'ombe, naona hii ng'ombe itoi hii maziwa, naenda niifae vizuri. Wewe na tamaa zako anakupa pesa mingi, kumbe ni kitu cha maana kilikuwa nastahili kukusaidia, anaenda kinamsaidia, wewe unapoteza kilikuwa chako. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba sisi sote tuna kitu Mungu alitupa. Sasa kile kidogo ulicho nacho kitunze kwa imani, iwe ni neema, iwe ni kibali, iwe ni shamba lako, iwe ni nini ile, tafadhali usipoteze. Hata iwe ni mume wako yule Mungu amekupa, awe njia gani, huyo ndio wako, usipani apotee. Utafuta mwingine ule utamkosa. Yule mwanamke Mungu amekupa, hata kama kuna furugo kwa nyumba tu kichache chache, kufurugana tu kwa nyumba, Mungu anasema ya kwamba huyo ndiye aliyokupa, huyo ndiye aliyokupa. Hiyo ndiyo chupa ya mafuta yako, hiyo ndiyo mtakayeinuka juu na kuombeana na msonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usione mume wako ni nani, kuna wengine mpaka wanasema huyu mpaka mwingine anadhani nini, kasema usimuone hivyo, muone kana kwamba huyo ndio mtu utakuja kusaidiana naye. Usimuone kama sema nchi anditenga chocho. No, huyo ndio wa kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Huyo ndio wa kwako. Ukali Mungu aliyokupa, uliompata kwa gharama, ukapiga magoti ukasema Mungu nisaidie. Huyo ndio wa kwako. Wewe zidi kuomba, usichoke. Biblia inasema ya kwamba hata Hana hakuchoka kuomba. Hata Hana hakuchoka kuomba. Hata Hana hakuchoka kumtolea Mungu dhabihu. Hata Hana hakuchoka kuomba mbele za Bwana. Hata kama Penina alimchekelea, hata kama Penina alimchekelea siku mingi, akasema wewe huna mtoto, lakini Biblia inaniambia ya kwamba Mungu alimpenda Hana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mwenye unaona hafai, yule anaweza kusaidia. Yule wako uliompata kwa gharama, yule mzee wako uliompata kwa uchungu, yule mtoto uliompata kwa uchungu, baadaye amekuwa mkubwa ameanza kukusumbua. Hapana, huyo ni wa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vumilieni, vumilia kuanzia leo, usipoteze kile chochote nacho. Hata napotea kupoteza, hakupoteza shamba lake. Alisema hata kama iko nini, nitakupa urithi wa baba zangu, nitakupa urithi za baba zangu. Hata napotaka sema ya kwamba hakukute juu, akavumilia, akatishiwa na wale watu, baadaye wakamuua. Wewe simama na mume wako, wewe simama na ndoa yako, wewe simama na pesa zako, wewe simama na pesa zako, wewe simama na ndoa yako, wewe simama na vitu vyako vya nyumba, simama na ile shamba lako na limea hata mea litaliko merekende iliyo, simama na hiyo shamba kwa jina la Yesu. Haleluya. Siku moja Mungu atakukumbuka, siku moja Mungu atakukumbuka. Piga makofi na vigelegele jamani. Haleluya. Yule mtoto Mungu alikupa akaanza kugonjeka pole pole, huyo ndio Mungu alikupa. Wazazi wengine wanalia mpaka wanatoa machozi, watoto wao wanakufa vifafa, mpaka wengine wanawachukua wapi? Wanawachukua kwa waganga, kwa wachawi. Baadaye huyo mtoto anakuja kuwa tena na anakuwa wa kwake. Wengine wanakufiwa kwa watoto wao katika mikono. Mtoto amemsumbua, mama ameuza shamba mpaka afanye, mtoto anakufa mbele ya mikono ya wazazi wake. Aligharamia, ametumia mamilioni ya pesa, lakini mtoto anakufa. Biblia inasema hata Ayubu aliteseka.
Maana Mungu anasema ya kwamba shetani alifanya upelelezi kwa Ayubu, lakini Mungu anasema ya kwamba Ayubu hata kama alipigwa mara saba, Mungu alimrudishia mara double. Haleluya. Mungu atakurejeshea mara double. Usikubali upoteze huduma yako. Usikubali upoteze hiyo machozi yako mazuri. Usikubali upoteze hiyo moyo wa huruma ulio nayo. Hiyo ni moyo wako. Hiyo ndio mafuta yako ulio nayo. Kuna mtu anatamani huyo moyo wa huruma. Kuna wengine wako na moyo wa hasira, au wanataka huyo moyo wa huruma, lakini hawana. Nasema katika jina la Yesu, nawe pia pokea kilicho ulio nacho katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu akana hasira tu, yaani moyo wako tu kila sana hakuifitia, yaani anasikia apige mtu, anasikia akae na moyo mzuri. Kuna mtu uko na moyo mkarimu, unaongea sauti mzuri, kuna mtu anakitamani. Usidhani hao watu wako na pesa wana raha, hapana. Usidhani wale watu wana magari wana raha. Usidhani wale watu wamefunga harusi wana raha. No. Kukuwa na raha ni kuwa na Yesu katika maisha yako. Haleluya. Kukuwa na raha ni si lazima upiganie kile kidogo ulicho nacho kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anaamini, sema amen.
Amen.
Wale watu hawalali. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu amemsimamisha. Mungu saa hii amesimama mkono wa kiume. Sasa saa hii anapigania watoto wake wale wanamuita kwa roho na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Msirudi nyuma. Simama kwa jina la Yesu. Mungu amesema katika Biblia, hata kama Naboth aliteseka, alitishwa na maneno na kusema atawawa, alisema hata mniue hakuna shida. Na wewe simama na kile kidogo ulicho nacho kwa jina la Yesu. Haleluya. Simama kwa damu ya msalaba. Simama kwa jina la Yesu. Pigania kilicho kidogo ulio nayo, iwe ni mume wako, iwe ni ndoa yako, iwe ni chochote kile. Usipoteze ule mume wako, usipoteze ile shamba lako, usipoteze ile huduma uliyopewa. Usipoteze kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako miwili kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Oh, damu Kalvari,